Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwan, ndugu zangu, ama kipindi changu leo hii kinaitwa Albawasir, tatizo la bawasiri. Na haya ninayoyaeleza utafanya marajii katika kitabu kinachoitwa Al-Adwiyat Al-Islamia Al-Jamia. Kitabu hiki ni kitabu cha mwana wa zuoni ambaye alifanya tafiti za aina mbalimbali, na mimi pia nimeweza kufuata taaluma yake huyu na kuweza kuchukua yale aliyoyaeleza, na leo hii nakufikishia wewe kwa sababu tayari hapo kabla imeshakwisha kuwasaidia wengi kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Mwanachuoni huyu anaitwa Fadilatu Daktari Ahmad Abdu Audi Ad-Da'iya wal Mufakkiru Al-Islami. Kwa hiyo leo nitaweza kunukuu darsa lake hili aliloweza kulielezea la maradhi na tatizo la bawasiri na nini tiba yake, na mimi nakufikishia kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, lakini pia nakufikishia na tiba yake ambayo juriba mirara wa saha, imejaribiwa mara nyingi tu na imeonyesha majibu yaliyokuwa mazuri, na wewe utaenda kujua namna gani ya kujisaidia huko nyumbani kwako kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Nadhratu amma, mwanachuoni Ahmad anaanza kwa maneno kwamba mtazamo wa wengi kuhusiana na tatizo la bawasiri. Anasema albawasiru hiya auridatu mutawarrimatu fi sharji walmustaqimi sufuli. Anasema bawasiri ni nini? Bawasiri ni maumivu makali ya mishipa iliyoranda pembezoni mwa kifuniko cha mdomo wa haja kubwa na makutano ya mdomo wa haja kubwa na utumbo unaoitwa mustaqim kwa chini. Tashbihu dawali alwaridiya, katika hali ya namna hiyo unaweza ukaona katika ule muundo wa ile sehemu ya haja kubwa imezungukwa na mishipa mingi sana ambayo ikienda kupata shida basi ni matatizo makubwa yataenda kutokea kwa mwanadamu. Qad tanshau albawasiri dakhila almustaqim bawasiru dakhiliya, lakini pia wakati mwingine bawasiri hiyo inaweza ikaja kuanzia kwa ndani. Itakapoanzia kwa ndani na kubakia ndani ya mwili wa mwanadamu, tunasema hiyo ni bawasiri ya ndani. Au tahta algilbi haula alsharji bawasir alkhariji, na kama itakuwa ni tatizo lipo katika ngozi pembezoni mwa kifuniko cha haja kubwa, basi tunasema hapo huyu amepatwa na bawasiri ya nje. Katika hali za namna hiyo, kumbuka haya ni maelezo na mafundisho makubwa kabisa ya watafiti wa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kwenda kutibia maradhi. Kwa hiyo anakuelezea hata chanzo cha maradhi chenyewe kilivyo mwanachuoni Ahmad Abdu Audi katika kitabu kinachoitwa Al-Adwiyatul Islamiyya Al-Jamia. Kisha mwanachuoni anasema sayusabu nahwi thalathatu min kulli arba'ati bilghaini albawasir min waqti al-akhar. Asema wakati mwingine mtu huwa anapatwa na aina tatu za bawasiri. Aina tatu hizo za bawasiri ambazo zinatoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Lakini pia kunapatikana, zipo sababu nyingi sana zinazopelekea mtu kuja kupatwa na bawasiri. Walakin fil ghalibi yakunu sababu ghairi maarufu, lakini mara nyingi sana unaweza ukakuta kwamba sababu za mtu kupatwa na bawasiri au mgoro ni sababu zisizokuwa maarufu katika jamii ya watu. Sasa tunasema wewe utajitambuaje kama wewe una bawasiri? Moja ya hizi dalili za kujitambua kwamba wewe una bawasiri nitakuelezea hapa kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Tunasema bawasiri mara nyingi sana inaweza ikashikamana na alama ambazo Alama hizo zitakuwa ni ishara ya kukujulisha kwamba wewe umepatwa na bawasiri. Basi inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, nisikilize haya ya watafiti wa tiba za sunna, wameelezea namna ya kuweza kujijua kwamba wewe una bawasiri na nini au kitu gani cha kufanya kuweza kujitibia, na yale ambao walioeleza ya kitiba, basi na mimi nimeyakusanya kwako wewe na nikakuwekea katika package iliyo nzuri kabisa. Hii hapa inaitwa dawa, inaitwa Nabatu Makka. Nabatu Makka hii ni dawa bora sana kwa kutibia tatizo la mgoro katika mwili wa mwanadamu au tatizo la bawasiri katika mwili wa mwanadamu. Ikiwa kama wewe una bawasiri ya nje, ikiwa kama wewe una bawasiri ya ndani, basi jitahidi kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala uweze kuipata dawa hii, kwa sababu haya ninayokufikishia dawa hii ni dawa ambazo zilizofanyika tafiti na wana wazuoni kikamilifu kabisa, na kuweza kuona kwamba dawa hizi ni kweli kabisa zinaponyesha tatizo la bawasiri bila shida ya aina yoyote. Kwa hiyo mwanachuoni huyu Ahmad Abdu Audhi anaendelea kulielezea tatizo la bawasiri, anasema albawasiru alkhariji, bawasiri ya nje iko vipi? Nisikilize na wewe uweze kuingamua na kujua namna gani ya kuweza kuenda kuliondosha tatizo hilo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Mwanazuoni anasema yujadu tahta algildi haula fathatu sharji qad tatadamman alalamat walaradi ma yali. Anasema inapatikana chini kabisa katika kiungo cha mwanadamu, sehemu ya haja kubwa, kunapatikana kwa ndani kidogo katika ufunguo wa sharji, yani ile kizibo cha sehemu ya haja kubwa, kwa ndani kidogo pale panapatikana ngozi ambayo ndiyo inayoanza kushambuliwa na kuanza kuonyesha kwamba hapa pana dalili ya kuja kuletwa bawasiri ya nje. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo kumeshikamana na alama nyingi sana zinazopelekea kugundua kwamba wewe una bawasiri. Moja ya alama ya kuweza kujitambua kwamba sasa hii ni bawasiri inakufuata, tunasema hukka atahij au atahij fi mintaqati sharji, ni mtu mwanamume au mwanamke kuwa anajihisi kujikunakuna sehemu za haja kubwa au kuvuta ile sehemu ya haja kubwa kama panavuta katika sehemu ya sharji, ile eneo zima la kifuniko cha haja kubwa. Ukiona dalili hiyo, tambua sasa hiyo ni bawasiri na inahitaji wewe uweze kupata dawa kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni hii inaitwa Nabatu Makka. Lakini pia katika kitu kingine tunasema shuuru bi alamin au ba'da arraha, tunasema ni kusikia maumivu makali wakati unapokwenda katika haja kubwa, kusikia maumivu. Ukianza kuwa unapata maumivu ya namna hiyo, tambua sasa hali ya bawasiri au mgoro unakunyemelea au umeshaanza kuingia katika mwili wako, na sasa inatakiwa upate dawa, na moja ya dawa ni hii inaitwa Nabatu Makka. Ama kitu kingine tunasema tawarrumu haula fathatu sharji, au tunasema ule mfuniko wa sehemu ya haja kubwa kuwa una maumivu makali, basi hiyo ni dalili ya kutambua na ni alama ya kujulisha kwamba sasa umepatwa na bawasiri. Lakini pia kitu kingine tunasema nazifu ni mtu kuwa anatokwa na damu, hiyo nayo ni alama ya kujulisha kwamba unapatwa na bawasiri. Moja ya tiba yake ni hii inaitwa Nabatu Makka. Lakini kitu kingine tunasema ni bawasiru dakhilia, bawasiri ya ndani. Bawasiri ya ndani ipo vipi? Tunasema taqa'u bawasiru dakhilia dakhila sharji, inatokea bawasiri ya ndani kwa ndani kabisa baada ya kile kifuniko cha haja kubwa. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo inapokwenda huko inatokea kuvimba ndani yake, kuvimba kwa utumbo mkubwa unaotokea unaotoa uchafu kutoka katika tumbo na kuleta katika haja kubwa ili iweze kusafisha tumbo lako. Sasa kwa ndani kule kwenye ule utumbo ndipo panapokwenda kuvimba, kitendo ambacho tunasema hiyo ndiyo bawasiri ya ndani katika hali za namna hiyo.
Sasa namna gani utajitambua ya kwamba una bawasiri ya ndani? Tunasema moja ya dalili ya kujitambua kwamba una bawasiri ya ndani, mwana wa zuoni mtafiti wa tiba za sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema nazifu mu'limun athinai tabarruz qad tulahidhu kimiyatin as-saghirati min ad-dami ahmar fatihan ala warqin hamami au fi marhad. Anasema ni mtu kuwa anatokwa na damu, kutokwa na damu sehemu ya haja kubwa, lakini pia kupata maumivu makali wakati mwanamume au mtu huyo akijisaidia, na wakati mwingine pia kupata ile haja kwa udogo sana, kwa sababu unaogopa hata ile kujikamua kwa sababu ya maumivu makali unayopata na kuogopa kwamba kile kinyama kitazidi kuumiza zaidi kwa ndani. Kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala, tunaenda kuiondosha bawasiri kwa dawa hii inaitwa Nabatu Makka. Lakini pia dalili nyingine tunasema yuaddi albasuru almundal'i min fathi ash-sharji ila al-alami wat-tahiji. Anasema bawasiri ya ndani inaenda kuzalisha vijipere vingine vidogo vidogo kusogea karibu na mlango wa haja kubwa. Vijipere hivyo vitakuwa vinasababisha pia maumivu makali sana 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 wakati mtu akiwa katika kujisaidia, na wakati mtu anapokuwa katika hali ya kawaida tu anasikia kuna mvuto unakuwa unapatikana katika sehemu ya haja kubwa. Moja ya suluhisho ni kupata dawa hii inaitwa Nabatu Makka. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, kiukweli hata na mimi na bawasiri ya ndani nataka dawa hiyo ulinieleza inaitwa Nabatu Makka. Ni dawa ambayo imeelezwa kitaalamu na wana wazuoni, na mimi nimeifanyia tajribat, yani matibabu mara kwa mara, na imeonyesha majibu yaliyokuwa ni mazuri kabisa kwa idhini yake Subhanahu wa Subhana. Kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, na wewe jitahidi uipate dawa hii Nabatu Makka. Lakini pia kuna bawasiru al-makhthura, bawasiru al-makhthura nayo inaweza ikamtokea mwanadamu, ambayo ni mchanganyiko wa kuvimba kwa ndani na ile ya kutoka. Nayo alama zake ni alamu shadidu, ni hivyo hivyo maumivu makali, lakini pia vimbe za kutoka toka mara kwa mara sehemu mbalimbali kwa nje na kwa ndani pia, lakini pia tihabu, kunakuwa na mvuto, yani kama kitu kinavuta, ni kama kupwita tunasema kitu kwa lugha nyingine, yani katika hali ya namna hiyo. Hiyo inaonyesha ni bawasiri ambayo ni mwendelezo wake wa aina yake nyinginewe katika mwili wako. Kwa hiyo unahitaji uweze kupata dawa hii inaitwa Nabatu Makka, inaweza kukuondoshea tatizo hilo kwa idhini yake Subhanahu wa Subhana. Sasa ni muda gani basi unatakiwa uende ukaonane na tabibu? Ni muda gani natakiwa uende ukaonane na tabibu? Anasema idha kunta ladaiki nazifu athinai harakatul amai, unapokuwa unaona dalili za kuanza kutokwa na damu katika harakati za ule utumbo wenyewe, au idha kunta ladaika khatru lisabati lilbawasir allati tatahassanu ba'du mururu usbu'i min riayati almanziliya fatahaddathi ila tabibi. Sema utakapoona dalili hiyo inakuja kuleta hatari kabisa katika maisha yako, basi tambua hiyo ni dalili ya bawasiri ambayo inaenda hali yako itakuwa inabadilika, hali yako nzuri itakuwa inabadilika badilika kuanzia wiki ya kwanza tu utaanza kuona tatizo. Baada ya ile wiki ya kwanza utakapoona tatizo, ukizembea, maana yake inakuja matatizo makubwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo ndani ya ile wiki ya kwanza ukiona tatizo hilo, basi fatahadathi ila tabibi, njoo kwa daktari uweze kuongea naye, nenda kwa daktari uweze kuongea naye, ajue namna gani ya kuweza kukusaidia na kuondosha tatizo hilo kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, na wewe uko na tatizo hilo, naambie Sheikh Hamisi, nataka Nabatu Makka ili uweze kuondosha shida hiyo kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kitu kingine tunasema al-asbabu, ni zipi sababu zinazopelekea wewe kupatwa na bawasiri? Zipi sababu? Hebu ziangalie sababu hizo. Kama hauna bawasiri, basi jitenge na sababu hizo ili usiweze kuja kupata bawasiri. Na kama bawasiri unayo, basi tambua kwamba hizo sababu ndizo zilizopelekea leo hii wewe unayo bawasiri. Anasema tatamaddadu al-awridatu al-muhita bisharji natijatan ta'arrud ad-daghti. Anasema inapelekea Mishipa midogo midogo iliyoambatana katika mfungo au kizibo cha haja kubwa, kitendo hicho kinapelekea kuja kutokea uvimbe ndani yake. Wakati tantafikhu au tatawarumu, vijimishipa hivyo vidogo vidogo vilivyoambatana sehemu hiyo ya kifuniko, edha vinaweza vikaweza kuvimba au kuleta maumivu pasina kuvimba. Lakini pia yumkinu an tanshaa albawasiru natijata liziyadati ad-daghti fi mustaqimi as-sufuli bisababi ma yali. Anasema inaweza kana ikaanzishwa bawasiri katika kwa matokeo mazima ya dhaghti, yani kama kufinyika au kupata shida ile mustaqimu, ule utumbo unaoleta uchafu kutoka katika njia ya haja kubwa. Sasa ule utumbo unaweza kuja kupata shida ambayo inaweza kuwa imesababishwa na hiki kifuatacho. Yani ule utumbo unaweza kuwa umepatwa na shida kwa sababu ya sababu hizi zinazokuja kutokea. Moja, ijtihadi athinai tabarruzu, ni kule kujikamua sana wakati wa kujisaidia. Hiyo ni sababu ya kwanza. Au sababu ya pili tunasema julusu lifitratin tawilatin fawqa marhad, ni mtu kukaa kwa muda mrefu sana katika marhad. Marhad ni ile sehemu ya kujisaidia, ile mtu amechuchumaa kwa muda mrefu. Ama sababu nyingine isabati biishali au imsaki muzmina, ni mtu kuwa alikuja kupatwa tatizo la kuendesha, yani maradhi ya kuendesha na maradhi ya kukosa haja kubwa. Katika hali ya namna hiyo, hiyo moja ya sababu inayopelekea mtu kupatwa na bawasiri. Ama sababu nyingine albadaniya, sababu za kimwili tu. Lakini sababu nyingine alhamlu, ni uzazi au mimba, upatikanaji wa mimba mama anapokuwa mjamzito, nayo hiyo hali inapelekea mama kuja kupatwa na bawasiri. Lakini kitu kingine mamarisu jimaa sharji, ni mtu kufanya tendo la ndoa nje ya maumbile, yani kufanya tendo la ndoa au akafanyiziwa tendo la jimai kinyume cha maumbile, hiyo inapelekea kuja kupatwa na bawasiri. Lakini sababu nyingine tunasema itibaa nidhami ghidhaiya mukhfadu al-alyaf, ni utumiaji wa vyakula ambavyo vimesheheni alyaf, yani madini ambayo ni hatari katika afya yako. Lakini kitu kingine tunasema rafu al-athqali bil intidham, ni kuinua uinuaji wa mizigo mizito bila utaratibu maalum, bila mpangilio maalum, nao hiyo inakuja kupelekea kuja kupatwa na bawasiri. Haya ni moja ya matatizo mazito sana yanayomkuta mtu kwa sababu ya kupatwa na sababu hizo akaja kupata bawasiri. Moja ya tiba na suluhisho lake ni kupata dawa hii inaitwa Nabatu Makka, itaenda kuondoshea tatizo hilo na kuweka fresh katika maisha yako kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Kwa hiyo usijisikie dhiki na kuona kukosa ile kujiamini unapokuwa katika shughuli zako, kujiamini unapokuwa katika familia yako, unakosa kujiamini hata unapokuwa katika vyombo vya usafiri, kwa sababu tu bawasiri kwako imekuwa ni mtihani, bali inatakiwa uweze kuitibia na kuiondosha kabisa na ubakie ukiwa katika hali iliyokuwa nzuri kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Hivyo ikhwan, ndugu zangu, mimi nipende kuishia katika nukta hii ya hizi sababu za upatikanaji au uzalishaji wa bawasiri ya ndani na bawasiri ya nje. Jitahidi popote pale ulipo, matibabu yetu yatakufikia kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Hivyo ikhwan, ndugu zangu, ni kuombe pia mpendo wangu, ndugu yangu, kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Ni kuaga kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.